Ndugu wanahabari, Siku ya Wanawake Duniani huadhimishwa ikiwa ni moja ya mkakati wa serikali katika kukuza usawa wa kijinsia, haki na uelewa wa jamii wa masuala mbalimbali kuhusu wanawake na maendeleo. Tutumie kipindi hiki cha maadhimisho kuhamasisha jamii kuhusu kupinga matukio yote ya ukatili kwa jamii na kusimamia maadili yetu ili kulinda kizazi chetu kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo tunategemea mchango wa mwananchi mmoja mmoja, tunategemea mchango wa wadau mbalimbali kuweza kutafakari kwa kina namna ya kukabiliana na vitendo hivi. Kila mchango wa kila mmoja ni muhimu sana ili serikali iweze kuzingatia katika utekelezaji. Lakini haki na usawa unasimamiwa kwa kupitia taasisi zilizo ndani ya mkoa zinazotoa msaada wa kisheria bure kwa makundi yote, hasa ambayo hayana uwezo wa kugharimia huduma za kisheria au mawakili. Na mimi nitoe wito, kama kuna mwanamke yeyote ambaye amekosa msaada wa kisheria, basi awasiliane na afisa ustawi wa jamii wa mkoa wetu wa Tabora au maafisa ustawi wa jamii wa wilaya ili waweze kuwatambua na kuwasaidia katika kupata huduma za kisheria. Kwa hiyo wasikae kimya wakifikiri kwamba kwa sababu hawana uwezo wa kifedha basi waachie tu haki zao zipotee. Wachukue hatua, waende kwenye wilaya, wawasiliane na katibu tawala wa wilaya ambaye ataunganisha na afisa ustawi wa jamii wa wilaya. Wale wanaoweza kuja mkoani wamtafute afisa ustawi wa jamii wa mkoa ili waweze kuwaunganisha na hizi taasisi au mawakili wa serikali ambao wako tayari kutoa huduma hizo bure.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.